أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابة البرة المتقين. أما بعد، إخواني في الله، ndugu wapendwa watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea kufahamishana kuhusiana na masala ya tauhidi na aqida. Leo katika kikao chetu cha leo tutaelezea baadhi ya dhalalati za Ibn Taymiyyah. Sisi Waislamu twafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu, yeye ndio muumba mbingu na ardhi, na vitu vyote vinamtegemea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala Mola Subhanahu wa Ta'ala hategemei chochote katika viumbe vyake. Idhan hatuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika hii ardhi, wala hatuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labda yuko mbinguni au ameketi katika kiti ama yuko pahali fulani. La, hivi vyote ni viumbe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuepushwa navyo. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu hana mfano wa kitu chochote, ni msikivu na ni muoni. Wa kullu ma khatara bibalika fallahu ta'ala munazzahun an dhalika, kila ambacho kwamba unakifikiri Mwenyezi Mungu ni mwenye kuepushwa na hicho. Lakini kuna baadhi ya wapotevu, mfano Ibn Taymiyyah ambaye kwamba tutamzungumzia katika kikao chetu cha leo, yeye anaitakidi kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameketi katika arshi, ameketi katika kiti juu kule mbinguni, na hii ni i'tiqadi ambayo kwamba iko kinyume kabisa na i'tiqadi ya Uislamu na iko kinyume kabisa na mtizamo wa Al-Qur'anul Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'anul Karim katika surati Taha, Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa. Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa. Nini maana hii aya ambayo kwamba mara nyingi wapotovu na wapotezaji na wapotoshaji ndio wanaishikilia aya hii kwa sababu ya kupotosha watu katika njia iliyo sawa sawa? Hapa na kitabu hiki Mufradatu Alfadh al-Quran. Mufradatu Alfadh al-Quran hiki ni kitabu cha Al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani rahmatullahi alayhi, ambaye kwamba huyu ni katika ulama usalafi. Huyu alikuwa ni katika ulama wa karne ya 4, manake alikuwa kabla Ibn Taymiyyah kwa mamia ya miaka. Manake kwa wale ambao kwamba wanaosema kwamba lazima tufuate salafi na nini, haya, huyu ni al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani ambaye kwamba ni katika as-salaf, ni katika wema waliopita, ambaye kwamba yeye alikuwa ni kabla Ibn Taymiyyah bisanawat, miati ya miaka alikuwa kabla Ibn Taymiyyah. Anasema katika kitabu chake hiki Mufradatu Alfadh al-Quran, chapa ya Darul Qalam Damashq, katika ukurasa wa 439, anasema kwamba wa mata'uddiya bi'ala, na wakati hii arrahman nini istawa, ili neno istawa litakapofanyiwa taadia kwa ala, iqtadha maana al-istilai, hupelekea maana ya istila. Istila maana yake ni alghalaba walqahar, kaqaulihi, kama neno lake Mwenyezi Mungu arrahman ala al-arshi istawa. Tumeona hapo istawa imefanyiwa taaddi na ala, yani kwa sababu neno istawa aslan ni lazim, la yataadda illa bilwasita. Idhan wasita huu ukiwa ni ala, huwa maana yake ni istila. Istila maana yake kwa mfano ni kama hapa alipotoa mfano arrahman ala al-arshi istawa, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ala al-arshi, juu ya ufalme wake, istawa yani istaula, yani maana yake amemakinika katika ufalme wake, ameshinda katika ufalme wake, yani vitu vyote viko chini yake, hakuna kiumbe yoyote aweza kumfanyia munazaa wala kumfanyia yani ushindani katika ufalme wake. Sio kwamba arrahmanu ala al-arshi istawa, istawa kwa maana ameketi katika kiti, la, kwa sababu neno istawa katika lugha ya Kiarabu halina maana ya qaada. Sawiri wakati imamu anapoambia watu katika swala istau, kwani wanaketi si walingana sawa? Kwa hivyo neno istawa halina maana ya qaada. Idhan tukisema arrahmanu ala al-arshi istawa, haina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi, ina maana kwamba ufalme wote wa mbingu na ardhi na vitu vyote viko chini ya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano ukisema sasa hivi mathalan fulani sasa hivi ndio yupo kwenye kiti au amechukua kiti fulani, kwa unamaanisha kwamba ameketi katika kiti au unamaanisha kwamba sasa utawala uko chini yake? Unamaanisha utawala uko chini yake. Waqila, na kumenenwa, maanahu, maana hii istawa hapa, istawa lahu ma fi samawati wa ma fil ardhi, ay istaqama alkullu, yani maana ya istawa katika baadhi ya ulama wa mafasiri kwamba vitu vyote vilivyoko mbinguni na ardhi vimelingana sawa kwa yeye. Istaqama alkullu ala muradihi bitaswiyati llahi ta'ala iyahu, yani vitu vyote viko sawa juu ya yale matakwa ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba aliyotaka. Idhan hii ni tafsiri ya mmoja katika ulama usalaf ambaye kwamba ni al-Imam Raghib al-Asfahani, alikuwa karne ya 4, Ibn Taymiyyah ni huko karne ya 7 kwenda karne ya 8, ameishi karne ya 7 na kiasi katika karne ya 8. Idhan huyu ni mwanazuoni mkubwa ambaye kwamba amefasiri Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa bimaana istawla, yani ufalme wote wa mbingu na ardhi uko chini yake, wala haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika arshi, kwa sababu kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ameketi mbinguni, hii ni itikadi ambayo kwamba si sawa. Ukiulizwa kabla ya Mwenyezi Mungu kuumba mbingu alikuwa wapi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Na siku hiyo ambayo kwamba mbingu zote zitapasuliwa pasuliwa na ardhi itakuwa hakuna, atakuwa wapi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu ni mwenye kuepushwa na zama, wala hahitaji zama. Sasa Ibn Taymiyyah kwa kuitakidi itikadi hizo ambazo kwamba si za sawa, ilipelekea mpaka watu wakampiga. Kuna kipindi alipigwa kweli kweli, alikula kichapo cha maana kwa sababu ya kuitakidi itikadi hizo za kikafiri ambazo kwamba zenye kwenda kinyume na Al-Qur'an Al-Karim. Anaeleza Al-Imam Taqiyuddin Al-Hisni katika kitabu chake Dafu Shubahi Man Shabbaha wa Tamarrad, ukurasa wa 43 mpaka ukurasa wa 45, anasema kwamba famin dhalika ma akhbara bihi Abu al-Hasan Ali ad-Damashqi fi sahni al-Jami' al-Umawi an abihi qal, asema katika hayo mambo ya upotevu au mambo ambayo kwamba inahusiana na Ibn Taymiyyah ni yale ambayo kwamba alieleza huyu Abu al-Hasan Ali ad-Damashqi wakiwa katika saha ya msikiti huu Jami' al-Umawi, ni msikiti kubwa iko kule Damascus. Ana abihi, kutoka kwa babake, qala, amesema kunna julusan fi majlis Ibn Taymiyyah, tulikuwa tumeketi siku moja katika kikao cha Ibn Taymiyyah. Fadhakkara, akakumbusha watu, wa wa'adha, akatoa mawaidha, wataaradha liayati listiwa, mara akaanza kuzungumzia hizi ayati za istiwa. Thumma qala, akanena wastawa Allahu ala arshihi, yani istiwa ni hizi aya ambazo kwamba azungumzia kwa Mwenyezi Mungu amelingana sawa katika ufalme wake. Sasa yeye akafasiri kwamba wastawa Allahu ala arshihi, Mwenyezi Mungu ametulizana, ameketi katika arshi yake, kastiwai hadha, kama kuketi kwangu huku. Subhanallah. Yani Ibn Taymiyyah afananisha, yani amfananisha Mwenyezi Mungu na yeye, yani asema kwa Mwenyezi Mungu istawa, yana istawa bimaana yeye anafasiri kwamba ameketi, yani ametulizana hivi kama mimi, kama yeye Ibn Taymiyyah anasema kama yeye alivyoketi katika arshi, katika ile kiti. Bila shaka haya ni maneno ambayo kwamba si sawa. Qala, amesema huyu mpokezi, fawathaba nnasu alayhi wathbatan wahida, watu wakamrukia mara moja, yani wote kwa pamoja wakamrukia. Waanzaluhu min alkursiyi, wakamshusha katika kile kiti. Wabadaru, wakamfanya haraka. Wajtamaa fi wabadaru ilaihi dharban billakmi wanniali, wakaanza wakafanya haraka ya kumpiga mangumi, wakaanza kumpiga na ndara wa ghairi dhalika, na vitu vingine visivyokuwa hivyo. Yani ikawa ni vurugu mechi, yani piga sana, piga na viatu, mangumi, mateke, hata ausaluhu ila baadhi alhukami, mpaka wakamfikisha huyu Ibn Taymiyyah kwa baadhi ya watawala. Wajtamaa fi dhalika almajlisi, na wakakusanyikana katika kikao hicho alulama ulama. Fashara yunadhiruhum, akaanza kufanya munadhara, mjadala nao. Faqalu, wakasema madalilu ala ma sadara mink, ni ipi dalili ya yale mambo ambayo kwamba yaliotoka kwako wewe, yani haya mambo ambayo kwamba tulioambiwa uliosema ya ukafiri mpaka watu wakakupiga. Faqala, akasema qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu, arrahmanu ala al-arshi istawa. Hii katika sura Taha ambapo kwamba tushaeleza tafsiri hapa ya mmoja katika ulama. Fadhahiku minhu, wakamcheka sana.
Waarafu annahu jahilun, wakafahamu kwamba Ibn Taymiyyah ni jahil. Haya ni maneno ya al-Imam Taqiyuddin al-Hisni. Maana tukimuita sisi Ibn Taymiyyah jahil, oh, we nani, Sheikhul Islami wama ila dhalika, a'udhu billah. Huyu ni Taqiyuddin al-Hisni asema ulamai, kwa maana ya ulamai wa karne hizo, arafu annahu jahilun, wakafahamu kwamba Ibn Taymiyyah ni jahili tu, ni mjinga. La yajri ala qawaid alilmi, hapiti katika zile kanuni za ilmu. Thumma naqaluhu, kisha wakamhamisha kutoka pale, liyatahaqqaqu amrahu, ili wapate uhakika wa jambo lake. Faqalu, wakasema ma taqulu fi, yani wakamhamisha katika hiyo aya Arrahman al-arshi istawa. Ma taqulu fi qawlihi ta'ala, wanenaje katika hii kauli yake Mwenyezi Mungu, kama wasema Mwenyezi Mungu ameketi katika arshi huko juu. Fa inama tuwallu, popote mtakapoelekea, fathamma wajhullah, basi huko dhati ya Mungu iko. Hii katika sura Al-Baqara 115. Fa ajaba, sasa sio sema kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, ushahidi wa Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Kuna aya nyingine hii pia, fa ina tuwallu fathamma wajhullah, popote mtakapoelekea huko dhati ya Mwenyezi Mungu iko. Wasemaje nayo kuhusu aya hii? Fa ajaba biajwibatin, akajibu kwa majibu ambayo kwamba tahaqqaqu annahu min aljahala, wakafahamu na wakapata uhakika kwamba Ibn Taymiyyah ni katika wajinga, ala tahqiq, kwa uhakika kabisa, yani hakuna shaka ujinga Ibn Taymiyyah. Wa annahu la yadri ma yaqul, na wakafahamu kwamba hajui maskini Mungu anasema nini. Wa kana qad gharrahu binafsihi thana'u alawami alayhi, na ilikuwa maskini ya Mungu nafsi yake imemghuri, amejiona kulingana na zile sifa za watu wajinga awami walizokuwa wakimsifia, wewe ni shekhe bwana, wewe ni mwanachuoni. Kama sasa yao kuna watu njahala maskini ya Mungu, la yufarriquna baina alghathi wassamin, la ya'rifuna alfarqa baina alku'i walkursu', jahala. Lakini awami tena watu, wewe bwana, wewe ni mwanazuoni, wewe ni hivi, oh, nao basi wafura vitwa, wajiona wako mbinguni, lakini hakika ulivyo ukiweka katika mizani za ilmu, ukiweka katika mabara za kiilmu, wafahamu kwamba ni watu ambao kwamba hawana maarifa wala hana ilmu. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah alivyokuwa akisifiwa na awami akajiona kweli ni mwanazuoni. Wakadha aljamiduna min alfuqahai, vile vile sifa za watu ambao kwamba wenye fikra mgando katika fuqaha, alaruna anil ulumi allati, ambao kwamba walikuwa hawana elimu ambazo kwamba biha yajtamiu shamlu aladilla, kwa ilmu hizo ndio jambo la dalili, yani ili uweze kutolea dalili kupitia aya lazima uwe na ilmu kama hizo, lazima uwe mutamakini katika nahwu, uwe mutamakini katika sarfa, uwe mutamakini katika balagha na sairi ulum. Lakini wao walikuwa hawana dalili hizo ambazo kwamba jambo la dalili haliwezi kulingana sawa isipokuwa kwa ilmu hizo, ala alwajhi almardhi, yani jambo la dalili kutolea dalili katika njia ambayo kwamba yenye kuridhiwa haliwezi kulingana sawa kama mtu hana ulumi hizo. Waqad raaitu fi fatawihi, na hakika niliona katika fatawa za Ibn Taymiyyah ma yataallaqu bimas'alati alistiwa, masala ambayo kwamba yanahusiana na masala hii ya istiwa. Waqad atnaba fiha, na amerefusha ndani yake. Wa dhakara umuran kullaha talbisatin wa tajriyatin kharijatin, na ametaja mambo mingi ambayo kwamba yote ni talbisi tu, kuchanganya watu na kupitisha maneno ambayo kwamba yako nje an qawaidi ahli alhaq, maneno ambayo kwamba ya kuitakidi kwa Mungu yuko mbinguni, Mungu yuko kadha, maneno ambayo kwamba yuko nje kabisa na miongozo ya watu wa haki. Wanadhiru fiha, na mwenye kutizama ndani ya maneno haya Ibn Taymiyyah, idha lam yakun dha ulumin, ikiwa hana ilmu wa fitna na uelewa mzuri, wa husni rawiya, na kutafakari kuzuri, dhanna annaha ala minwali mardhi, atadhania kwamba hayo maneno yapo katika mwongozo ulionyoka. Taban ni siku zote tunasema kwamba maneno ya Ibn Taymiyyah yahitaji yani kutizama mara mbili mbili na kuyafuatilia vizuri ili uelewe dhalalati zake. Na wakati tunapojaribu kuwafahamisha watu, taban kuna watu ambao kwamba watutukana, nyinyi hamuelewi maneno ya Sheikhul Islam, kama wenyewe wanavyomuita Sheikhul Islam. Taban nahnu la na'taqidu bidhalik. Nyinyi hivi yani kana kwamba haya maneno sisi tumeanza kuyazua leo sisi.
Kumbe ni mambo ambayo kwamba tayari ulamai walikuwa washayafahamu toka kitambo. Na taban hatuwezi mathalan kubaki kwa zile dhalalata ambazo kwamba walizozieleza ulama kabla yetu peke yake. Hapana, na sisi pia tuna haki ya kutizama, ya kusoma vitabu vya Ibn Taymiyyah na tukagundua pia dhalalati nyingi nyingi ambazo kwamba zipo katika vitabu ambazo kwamba ulama kabla yetu hawakuzifahamu, si ndio? Kwa hivyo wewe ukija kusema kwamba sisi hatukuzifahamu labda maani za maneno ya Ibn Taymiyyah, na hawa ulama ambao kwamba walimpiga na viatu na mangumi wakamshusha katika kiti ya darsa na walikuwaje? Kwa hivyo ni masala ambayo kwamba yalifikia mpaka watu wenye ghera na maarifa kumpiga si jambo la kawaida. Taban sisi manhaji yetu yani haturidhii kwamba mtu kupinga fikra kwa nguvu. Sisi hilo hatuliridhii wala hatulikubali. Sisi twataka fikra zipingwe kwa fikra, dalili uzipinge kwa dalili. Sio mtu ametoa dalili unakuja kumtukana. Mtu ametoa dalili na maneno ya ilmu unakuja kumkejeli. Hapana, ametoa maneno ya ilmu na wewe kama wataka kujibu, jibu kiilmu. Ama kumkejeli, kumtukana, ama kumpiga kama ulivyompiga Ibn Taymiyyah. Sisi hatukubali yeye kupigwa, twaeleza tu kwa sababu ameelezwa, lakini hatukubali kupigwa mtu sisi. La, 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 la. Kumpiga mtu wala kumfunga mtu wala kumnyima mtu, yani kumfanyia tadhiqi, kumbana katika riziki zake na katika mambo yake kwa sababu ya fikra zake, sisi hili hatulikubali. Twataka fikra zijibiwe kwa fikra, hoja zijibiwe kwa hoja. Kwa hivyo haya ni machache katika ambayo kwamba yanahusiana na dhalalat na upotevu wa Ibn Taymiyyah, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea kueleza katika vikao vinavyoendelea na kuweza kufafanua zaidi ili watu waweze kumwelewa mtu kama huyu na waweze kuelewa dhalalat, upotevu ambao kwamba alikuwa nao huyu bwana, ili waweze kuepuka mambo kama hayo na waweze kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa salama kabisa na itikadi za upotovu, kwa sababu siku kama hiyo hayatomnufaisha mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa kwa mtu ambaye kwamba atakayeokoka mbele Mwenyezi Mungu ni yule atakayeenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliosalimika. Na moyo uliosalimika, sharti ya kwanza kabisa lazima uwe umesalimika na i'tiqadi za ukafiri, i'tiqadi za dalalati kama hizi. Kama utaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na itikadi kama hizi ambazo kwamba si za sawa, ndugu yangu, utakuwa upo katika hatari sana. Idhan, kwa kuzingatia haya na kwa kuonea huruma watu wa kawaida ambao kwamba wanapotezwa na watu ambao kwamba hawana maarifa, ndio manake kila siku hatuchoki kuyabainisha haya, angawa watu watutukane, watufanye nini, tuko tayari sisi kwa gharama yoyote, kwa hali yoyote, hata kama itatukalifu sisi kutoka roho zetu, kupoteza mali zetu na kila tunachokimiliki, lazima sauti hii ya haki ifike kwa watu wote, kwa sababu tuambie kwamba asaqitu anil haqi shaytanun akhras, mwenye kuinyamazia haki huyu ni shaitani bubu. Asakitu anil haqi shaytanun akhras, mwenye kuinyamazia haki huyu ni shaitani bubu. Idhani sisi hatutaki kuwa ni katika mashaitani mabubu, lazima tuwe ni katika ibadur rahman ambao kwamba wanabainisha usawa na wanawatahadharisha watu na mambo ambayo kwamba si ya sawa. Rufi al-maqam wa tamma al-kalam bibarakati salati ala nabii khairi al-anam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.